Hivyo kabla hatujasoma kuhusu uchambuzi wa hadithi fupi, ni vizuri tuanze na kusoma mfano, ndio wakati nakuelezea unaelewa. Unaelewa vile nasema? Kwa hivyo tusome mfano huo.
Kisiwa cha amani. Katika kijiji cha Heri paliishi jamii mbili, ile ya Dumu na ile ya Bora. Jamii hizi ziliishi kwa mapenzi makuu. Kijiji cha Heri kilineemeka kwa mengi kama vile amani, maji safi yaliyotiririka milimani na kujiunga katika vijito vingi, chakula maridhawa na hata miti iliyovutia wote wenyeji na waliobahatika kufika pale. Wageni wengi walitoka mbali kuja kuajabia mazingira hayo. Siku moja kiongozi wa Wabora aliyeitwa Taruma alianza, tukiwafukuza hawa wadumu kisha tuwatoze ada watalii na wageni wengine wanaozuru hapa, tutakuwa matajiri sana. Alipanga na jamii yake kuwafukuza wadumu wakafaulu. Wadumu waliondolewa kana kwamba walikuwa walowezi. Kiongozi wa wadumu aliitwa Jabali. Alizidi kuwaunganisha watu wake katika makao yao mapya huku akihubiri amani na kutia bidii kazini. Kule Heri kulizuka ugonjwa mbaya sana uliosababisha vifo vya Wabora wengi. Njaa ilizagaa. Hatimaye Taruma aliongoza jamii yake kwenda kuomba msamaha kwa Jabali na wadumu kwa jumla. Ombi lao lilikubaliwa na sherehe kubwa ikaandaliwa ili kuwarejesha wadumu katika makao yao ya zamani. Heri. Maisha kati ya jamii hizi yaliendelea bila mtafaruku wowote. Viongozi hawa wawili waliungana wakaimarisha nyanja za kisiasa, kiuchumi na kijamii. Heri iliibukia kuwa kisiwa cha amani katika bara la Tazameni. Kutokana na haya, viongozi hawa walitambua ni vyema kusameheana, kutangamana na kufikia maridhiano.
Kwa hivyo mgongoro hapo ni upi? Kutoelewana ni kupi? Nani na nani hawajaelewana? Kule kukinzana kumetokea kati ya nani na nani? Mgongoro ni upi hapo? Ki unanifurahisha. Tusome tena.
Kisiwa cha amani. Katika kijiji cha Heri paliishi jamii mbili, ile ya Dumu na ile ya Bora. Jamii hizi ziliishi kwa mapenzi makuu. Kijiji cha Heri kilineemeka kwa mengi kama vile amani, maji safi yaliyotiririka milimani na kujiunga katika vijito vingi, chakula maridhawa na hata miti iliyovutia wote wenyeji na waliobahatika kufika pale. Wageni wengi walitoka mbali kuja kuajabia mazingira hayo. Siku moja kiongozi wa Wabora aliyeitwa Taruma alianza, tukiwafukuza hawa wadumu kisha tuwatoze ada watalii na wageni wengine wanaozuru hapa, tutakuwa matajiri sana. Alipanga na jamii yake kuwafukuza wadumu wakafaulu. Wadumu waliondolewa kana kwamba walikuwa walowezi. Kiongozi wa wadumu aliitwa Jabali. Alizidi kuwaunganisha watu wake katika makao yao mapya huku akihubiri amani na kutia bidii kazini. Kule Heri kulizuka ugonjwa mbaya sana uliosababisha vifo vya Wabora wengi. Njaa ilizagaa. Hatimaye Taruma aliongoza jamii yake kwenda kuomba msamaha kwa Jabali na wadumu kwa jumla. Ombi lao lilikubaliwa na sherehe kubwa ikaandaliwa ili kuwarejesha wadumu katika makao yao ya zamani. Heri. Maisha kati ya jamii hizi Yaliendelea bila machafuko wowote. Viongozi hawa wawili waliungana wakaimarisha nyanja za kisiasa, kiuchumi na kijamii. Heri kiliinukia kuwa kisiwa cha amani katika bara la Tazabeni. Kutokana na haya, viongozi hawa walitambua ni vyema kusameheana, kutangamana na kufikia maridhiano.
Sasa nakuuliza, mgongoro ni upi hapo? Mgongoro ni upi? Unaona vile huo unasoma ufahamu mara moja na unasema umeelewa kwenye mtihani. Ona, kifungu hiki ni kifupi sana, ni hadithi fupi. Mgongoro hapo kutoelewana ni kati ya nani na nani na kwa nini? Mgongoro ulikuwa kati ya Wadumu na Wabora. Na mgongoro huu ulianzwa na kiongozi Taruma ambaye alisema kuwa wakiwafukuza wadumu kisha watoe ada kwa watalii na wageni watakuwa matajiri, na wakafanya hivyo. Kisha kiangazi kikaja na gonjwa, si ndio? Wengi wa Wabora wakafanya nini? Ndio walikuwa wamebaki wakafa. Kwa hivyo wakaamua waende kuomba nani msamaha? Jamii ya wadumu, kwa sababu si wao walikuwa wamewafukuza. Kwa hivyo mgongoro ni kule kulikuwa waliwafukuza wadumu kulingana na vile kiongozi Taruma alisema. Kusuluhisha kwa mgongoro ni pale ambapo walikuja wakafanya nini? Wakaelewana, si umeona? Na wakarudi jamii moja. Kwa hivyo vivyo hivyo tukirudi tukizungumzia kuhusu uchambuzi wa hadithi fupi, kwanza lazima uelewe hadithi fupi ni nini. Ni kisa kifupi na kinaweza kusomwa kwa mkao mmoja. Ukiketi tu, si umeona sasa tumesoma tukakamilisha. Wakati tufika kidato cha 4 tutasoma Mapambazuko ya Machweo. Hadithi nyingi hapo ni mkao mmoja. Hata tukikosa hadithi ambazo zimesalia, huwezi ukapita dakika 80. Kwa hivyo ni mkao, kwa sababu ni kisa kifupi. Na kisa hichi kifupi huwa kina matukio yanayolenga nini? Jamii. Yaani nazungumzia mambo ambayo yanafanywa kwenye jamii kwa kifupi. Imeelezwa kwa kifupi. Na ndio maana tunasema kuwa wahusika wake ni wachache, wanakuwa ni wachache sana na hawakuzwi. Yaani hawaendelezwi kulingana na vile tunasoma Nguu za Jadi. Hawaendelezwi. Unaelewa? Kwa mfano katika hadithi fupi tuliyosoma, si umeona ni fupi? Wahusika si ni wachache? Ni kina nani? Wabora, Wadumu, kiongozi anaitwa nani? Kindaruma, Jabali. Si unaona ni wachache, unaweza wakumbuka. Na wakuzwi waendelezi sana. Kisha utapata kuwa hadithi fupi ina wazo moja kuu. Wazo ni moja tu. Wazo kuu tunazungumzia maudhui. Ukiangalia hapa ni kuhusu nini? Ukabila, si ni ukabila? Ni ukabila. Na ukamilifu wake una, yani tunasema kuwa kinafikia mwisho kwa haraka. Si tumeelezewa na kila kitu kikakamilika. Kwa haraka sana. Kwa hivyo ni muhimu sana sasa utilie mkazo mambo yafuatayo ya hadithi fupi. Kwanza kuna dhamira. Dhamira tusome je.
Je, ni wazo gani linajitokeza katika hadithi hiyo? Hapa itafaa ueleze wazo kuu ulilopata baada ya kusoma hadithi hiyo. Dhamira aghalabu hudokezwa katika anwani ya hadithi husika.
Haya, kwa hivyo vizuri. Kwa hivyo hapa katika dhamira mimi hupenda kufunza, ukiambiwa hata ni wazo kuu, unaambiwa ni nini mwandishi anakufunza. Na si unaangalia kwenye mada. Hapa kwenye mada ni kisiwa cha amani. Si ni kuhusu amani? Pili, kuna maudhui. Maudhui ni mambo muhimu yanayozungumziwa au yanayoangaziwa katika ile hadithi fupi, katika uchambuzi wa hadithi. Kwa Kwa mfano hapa tunaangaziwa kuhusu ukabila, tunaambiwa tuzingatie nini? Amani, si ndio? Aha. Tatu, kuna wahusika. Wahusika nimekwambia katika hadithi fupi wanakuwa ni wachache. Ni wachache sana. Hapa ni wangapi? Tumesema ni wangapi? Tumesema kuna Wadumu, Wabora, kuna Taruma, kuna Jabali. Ni wangapi? Wanne. Ni yupi mkuu? Ni mhusika yupi mkuu? Unajua yule mkuu ni yule amezungumziwa kutoka hadithi mwanzo na wapi? Mwisho. Na hapa ni nani? Taruma. Haya, pia unajiuliza ana sifa zipi? Ni mwenye chuki, si ndio? Ni mwenye chuki. Unaangalia sifa zake ni nyingi sana, ni mwenye chuki, pia ni mwenye hekima, kwa sababu baada ya kuona kuwa aliwakosea, si aliwasema waende waombe nini? Msamaha. Kwa hivyo kila mhusika pia unapaswa kuangalia sifa zao. Unaanza na yule mhusika nani? Mkuu katika kuchambua. Alafu uangalie yale majukumu yake ambayo anafanya. Kisha kuna lugha. Lugha hapa tunazingatia sana kuhusu tamathali za usemi. Unaangalia methali zile ziko pale, tanakali za sauti. Si unakumbuka yale maswali ya tamathali za usemi? Na nilikwambia unaangalia methali zile ziko pale, tanakali za sauti, tashbihi, semi, majazi, jazanda, chuku, tasfida. Unaangalia pia kama kuna taswira, ndoto, nyimbo na msamiati. Kwa mfano, niambie lugha ambayo imetumika hapa. Iwapo kuna tamathali za usemi, umeona tamathali gani hapa? Sasa unataka turudie tena kusoma tena yote. Nataka utafute hapa tamathali ya usemi hapo uniambie. Naam.
Tashbihi.
Tashbihi?
Kijiji cha Heri kilineemeka kwa mengi kama vile amani.
Hapana. Nini imefananishwa na nini? Nini kimefananishwa na nini? Hapa kuna taswira. Hata kila mtu anapaswa kuwa ameona taswira. Tuliambiwa angalia haya ya pili. Kijiji cha Heri kilineemeka. Tumeambiwa kijiji cha Heri kilineemeka kwa nini? Kwa mengi, kama vile amani, maji safi yaliyotiririka milimani na kujiunga katika vijito vingi. Si unaona hayo maji yakitiririka? Ni taswira. Kisha kuna mambo ya jumuiya, yaani hapa ni mambo, tusome jumuiya kwa pamoja.
Inafaa kueleza mazingira ambayo hadithi inahusisha pamoja na wahusika wake jinsi wanavyoishi na kuendeleza shughuli zao. Kumbuka jumuiya huwa ndogo, tena mahali pamoja ili kuyapata matendo muhimu zaidi.
Vizuri. Kwa hivyo hapa kwenye hadithi fupi yetu, mazingira ni yepi? Si ndio hayo tulikuwa tunasoma? Kuna maji safi pale kutoka milimani na vijito vingi. Si unaona hivyo? Chakula, kuna miti. Zaidi unaangalia mtindo. Yaani mwandishi amewasilishaje? Ukizungumzia mwanzo wa hadithi umeanzaje, mpangilio wa vitushi, yani yale mambo yamefuatana vipi, mtiririko wa matendo, matumizi ya lugha, hayo ni mambo tu ya mtindo yote. Na pia unaangalia upeo. Upeo wa hadithi unafika wakati kunakuwa kuna magonjwa, si kuna ugonjwa na wengi wanakufa. Huu ndio upeo wa hadithi sasa. Halafu wanaamua kwenda kufanya nini? Kwa hivyo kwa haya ya pili kutoka chini, si unaona hiyo ya mwisho? Hiyo ya pili kutoka mwisho, kule Heri kulizuka ugonjwa mbaya sana uliosababisha vifo vya wabora wengi. Si unaona hivyo? Sasa hapo ndio upeo wa hadithi sasa. Ndio sasa wasamehewe, hadithi ifanye nini? Ikamilike. Unaelewa? Kisha kuna maadili au mafunzo katika hadithi. Hapa tunafunzwa nini?
Katika Kisiwa cha Amani tunafunzwa nini? Tusiwe wenye tamaa. Vizuri, alikuwa na tamaa ya utajiri, si ndio? Tusiwe na ukabila.